Naona ni wakati muafaka kwa Global Education Link kama waratibu wa tuzo za ubora wa elimu, mniridhie ni mkabidhi Mheshimiwa Suleiman Jafo ambaye ndiye mgeni rasmi wetu. Tuzo kutoka kwa sisi waratibu inasema ni Visionary Leadership Award. It's a Visionary Leadership Award presented to Honorable Selemani S. Jafo, Minister of State, President Office, in appreciation for brilliant motivating strategy in improving performance of the basic education through Tanzania National Academic Award. Tarehe 22 Oktoba mwaka 2020. Nadhani wazazi, walimu, maafisa elimu wote tukubaliane kwamba tuzo hizi zimeanza mwaka 2019, mwaka jana, baada ya kuwa na maono yake yeye. Maono yake yalikuwa ni moja tu: natamani kuona walimu, wanafunzi, mikoa, halmashauri, invigilator, wakuu wa shule, natamani kuwaona wanapata tuzo, halafu nione baada ya kupata tuzo watacompete. Nataka kuona hilo. Tuzo hizi zitabebwa na visionary people vile vile wenye maono na kuona ni jinsi gani tuna uwezo wa kubadilisha mfumo na mtazamo wa elimu yetu, turudi kwenye competition, lakini kwa kutunzana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, mimi nikuhakikishie, baada ya tuzo zile nilipita shule 64 kwa kufanya interview. Yule Dareda alikuwa ni miongoni mwa mtu niliyemuinterview. Nilimuuliza, unafikiri hizi tuzo zinakusaidia nini? Akasema, nimejisikia vibaya kuitwa improved school, ninatamani niwe kwenye top 10. Nikamwambia sawa basi, unafikiri inawezekana? Akasema, kama nilitoa shule 078 na sasa niko kwenye improved school, nitashindwaje kuingia kwenye top 10? Nisubiri mwakani, sio kwa tuzo hizi, mimi nitaingia top 10. Leo ameingia, hiyo ni visionary. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niliongea na mkuu wa shule ya Kisimiri. Kisimiri akasema, mimi ninaangalia lile ambalo ni dhumuni la wazazi, ni dhumuni la taifa. Nimepewa jukumu la kuwapa watoto wote division 1. Nina pengo, watoto wangu mwaka 2019 walikuwa na division 2 mbili, lakini mwaka 2020 nataka nifute division 2, na kwa tuzo hizi nitafuta. Mwaka huu amefuta. Na wakuu wengi wameconfirm maneno yafuatayo, Mheshimiwa Waziri: sio facility, sio maabara, wala sio madawati ndiyo yamewasababisha kuwa wa kwanza, ni commitment ya mkuu wa shule. Iko proved kwamba we can be committed and we can change our vision, na tukawa ni watu tunaofanya vizuri. Usiingie top 10 lakini futa zero basi shuleni. Usiingie top 10 basi bakiza division 4 10. Lakini sio kila siku. Leo ukipata bweni, kesho unasema vitabu. Ukiletewa vitabu unasema maabara haitoshi. Ukijengewa maabara unasema walimu wa sayansi. Hawa wa history ulionao hujawahi kupata A, hujawahi kupata B, hujawahi kupata C, lakini bado nao hawahitaji maabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni ofisi yako, mimi nikupe tuzo hii kwa vision ulionayo. Ninakuhakikishia kwa hawa walioko hapa, tuzo hizi ni chachu, tuzo hizi zitainua ari, zitaleta competition. Na ndio maana mwaka huu hatukukaribisha walimu tu kwenye tuzo, tumekaribisha wanafunzi wa kidato cha 6, wanafunzi wa kidato cha 4, ili waone kaka zao na dada zao hiki wanachokifanya. Mimi kwa tuzo hii nikutakie kila laheri na Mwenyezi Mungu akujalie sana. Wish you all the best.
Naomba wote tusimame kwa pamoja, wote tusimame kwa pamoja. Tutampongeza Mheshimiwa Jafo, wakati huo tukiwapongeza wanafunzi wetu pamoja na walimu waliofanya vizuri. Tuwapigie makofi na vigelegele vya kutosha.